Nataka kuzungumzia nini? Nataka nikueleze kuhusu uzao wa Ibrahimu, uzao wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mlio katika Kristo, katika roho na kweli, naendelea kukupa elimu, mahubiri mbalimbali juu ya ulimwengu huu. Sawa. Leo nataka nikupe au nikueleze jambo moja kuhusiana na ubinadamu, maisha tunayoishi kutoka kwa Adamu mpaka leo. Sawa. Unajua Biblia ni pana sana, yaani huwezi kuongelea Biblia ukaimaliza. Kila mtu anamegewa kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaweza nikasema nieleze, yaani nikuelezee direct moja kwa moja. Aisee, ndugu yangu sitamaliza leo. Ndio maana kuna baadhi hata vifungu vya Biblia naruka. Sawa, naruka kwa sababu nikisema nakueleza jambo alafu nikaingia kwenye Biblia nikakufungulia kifungu kwenye Biblia, nianze kuelezea kifungu kwenye Biblia na kile kitu ambacho nakwambia humo ninapokuelezea fungu eneo la kwenye Biblia ninapata tena neno lingine ndani humo. Sawa, kwa hiyo unakuta inakuwa hivyo. Kwa hiyo mengine tunarukaruka hivyo namna hiyo ili kuokoa ka nafasi ambako utakakupata kusikiliza. Basi leo nakuja kwenye uzao wa Ibrahimu, tuangalie uzao wa Adamu hata nani, hata Ibrahimu, mfumo wa binadamu jinsi ulivyo. Sawa, mfumo wa binadamu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa Adamu mpaka sasa. Sawa, tukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sawa, Nyakati wa Kwanza mpaka sura ya 4, sawa, nazungumzia kizazi cha Adamu. Sawa, kizazi cha nani? Cha Adamu. Ukifika mstari wa 4 anazungumzia Nuhu na Nuhu na Shemu. Hapa kutoka Adamu mpaka Nuhu ndipo Mungu akaangamiza ulimwengu. Sawa. Kutoka Nuhu mpaka Ibrahimu maana ulikuwa ni ulimwengu mpya. Sawa. Kutoka Nuhu mpaka Ibrahimu. Sawa. Sasa basi, angalia duniani kuna watu wa aina hizi mbili. Sawa. Uzao wa Adamu na uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Adamu ndio mataifa wasiomjua Mungu. Sawa. Uzao wa Ibrahimu ndio watoto wa Mungu wanaomjua Mungu na kutii sheria ya Mungu na kuacha yale yaliyo maovu. Sawa. Sasa basi, wakati wa Adamu alipofanya dhambi katika bustani ya Eden, sawa, dunia yote ikawa na dhambi, inatembea kwenye dhambi. Chochote kinachozaliwa kinakuwa chini ya laana ya dhambi. Sawa. Uzao wa Adamu ukalaaniwa. Sawa. Sasa tukienda mbele, kuna mtu alitokea anaitwa Nuhu. Sawa. Wana wa watoto wa Mungu, wana wa Mungu walipozidi uovu duniani, Mungu akafanyaje? Akaazimu kuiangamiza dunia na akasema siwezi nikajishusha kima cha mwanadamu. Sawa. Akamchungulia duniani akamwona Nuhu ndiyo mkamilifu kuliko wote ulimwengu wote mzima. Sawa. Kwa hiyo Nuhu pamoja na jamaa yake wakapata kuokolewa. Sawa. Kwa kizazi hiki chote kiliangamizwa. Hapa tunaona kabisa, sawa. Sawa. Ukisoma vizuri, sawa, wana wa Israeli, sawa, Magogu, sawa, sawa, na Wafilisti, sawa, wote ni watu ambao walitoka kwa Mungu, sawa. Ila asili ya Magogu, sawa, asili ya Magogu, asili ya Wafilisti, sawa, sawa, asili ya watu, sawa, Wayebusi nani, sawa, ni kizazi cha Adamu, sawa, Ni uzao wa Adamu. Ndio maana walikuwa na wenyewe walikuwa hawamjui Mungu, wanaabudu masanamu, wanaabudu mang'ombe, wanaabudu mizimu. Sawa, ni kizazi cha Adamu. Sawa. Ukija 27, Mungu akafanya agano na nani? Na Ibrahimu. Sawa, kwamba nataka basi kwa kuwa umeonyesha imani yako, yaani kama alivyofanya kwa Nuhu, sawa, kwa kuwa alionyesha imani na Mungu, Mungu akampa Nuhu pamoja na ndugu zake wapate kupona. Ndicho alichokifanya kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipokuwa ni mwaminifu katika Mungu katika vizazi vyote hivi, sawa, yeye alionekana ndiyo anayemcha Mungu, sawa. Basi Mungu akafanya agano naye akasema, basi ili asiangamize dunia tena kama wakati wa Nuhu, basi atafanya agano na kizazi chako kitanitii kama wewe unavyonitii, sawa, na kitaenda utumwani, utakaa miaka 40, miaka 400, sawa, umenielewa? Sasa basi baada ya kufanya agano hili, sawa, watu wakazaliwa kina Yakobo, kina Isaya, wakazaliwa, uzao ukasambaa, na Wayebusi na Wafilisti wapo, sawa, na Wayebusi na Wafilisti ni wapo. Kwa hiyo wale wakaenda Misri. Kutoka Misri kule wakaenda kukombolewa. Mungu akafanya tena agano na Musa kwenda kuwatoa, sawa, kuwapeleka kwenye nchi aliyomwahidi baba zake Ibrahimu, sawa. Sasa basi tunaona hapa, sawa, Musa alienda Misri, kulikuwa kuna Wamisri, lakini akawatoa wana Israeli peke yake, sawa. Tunaona Musa alivyokuwa akipita, walikuwa wakipambana njiani, sawa, na watu ambao walikuwa waamini Mungu, Wafilisti, sawa, Wafilisti, sawa. Kwa hiyo sasa umeona kwamba hawa Wafilisti walikuwa ni kizazi cha Adamu, asili ya Adamu kutoka mwanzo, sawa. Hawa kina Musa, sawa, kina Yakobo, kina Isaya ni kizazi cha Ibrahimu. Mungu akafanya akamchagua mtu mmoja kutengeneza uzao kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kizazi cha Ibrahimu tena, kizazi cha Adamu kiliendelea kuwepo na kizazi cha Ibrahimu kikafanyaje? Kikaendelea kuwepo. Kwa hiyo kuna watu aina mbili, uzao wa Ibrahimu na uzao wa Adamu, sawa. Uzao wa Adamu, sababu Adamu alipofanya dhambi hakuomba msamaha kwa Mungu, sawa. Yeye alilalamika tu, Bwana, huyu mwanamke aliniletea ndio amesababisha haya. Sio kwamba Bwana Mungu nisamehe, hiyo ndio kosa ambalo lilifanyika tena. Baada ya kufanya kosa mara ya kwanza, kufanya tena kosa mara ya pili bila kuomba msamaha. Ndio kizazi kimelaaniwa chote mpaka leo. Kwa hiyo huu uzao ni wa Adamu. Uzao wa Adamu mpaka leo upo, sawa. Tukatoka Wafilisti, Wayebusi, Wakanani, sawa, wa Moabu, sawa. Lakini katika vizazi hivyo hivyo Bwana akamtoa mtu mmoja Ibrahimu, akamwambia nataka ni wewe nifanye agano na wewe kwa sababu unaonekana wewe unaniamini, sawa, na unanitambua, nafanya agano na wewe, sawa. Kwa hiyo kufanya agano na Ibrahimu, vizazi vya Ibrahimu vikaendelea kukua na huku vya Adamu vinaendelea kukua, sawa. Tunakuja kukutana sehemu moja sasa, changanyiko. Ndio maana niambiwa wana wa Israeli waliambiwa hivi, msije mkaoa kabila tofauti na Israeli, watawageuza, mtafuata miungu yao, sawa. Asili inatoka huku. Yohana anakwambiaje? Sisi tutatokana na Mungu na tuwajua wote wanaotokana na Mungu. Yule asiyetokana na Mungu hawezi kutii sheria nani? Sheria ya Mungu. Tunajua yule ambaye hatokani na Mungu hatii sheria ya Mungu, sawa. Alafu kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 6, sawa. Kwa mtu yeyote unayemuona anatii sheria ya Mungu, huyo ndio kizazi wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu, ndani ndio hao wanaohitajika katika ufalme wa Mungu. Mungu anawatoa kila mahali walipo, sawa. Anasema sisi tuliozaliwa, sawa, tuliozaliwa na Mungu hatutendi dhambi. Yaani tuliozaliwa kutoka kwenye uzao wa Ibrahimu, sawa. Kila mtu anasema ana Mungu, lakini matendo yake yamemkataa huyo Mungu, sawa. Hao ni uzazi wa Adamu, sawa. Uzazi wa nani? Wa Adamu. Na si mzazi wa Adamu, lakini sisi tulizaliwa mara ya pili kutoka kwa Ibrahimu, sawa.
Baada ya Mungu kufanya agano na Ibrahimu. Kwa sisi tena wazazi wa sisi tena uzao wa Ibrahim, wa nani, wa Adamu, sisi ni uzao wa Ibrahim. Sawa. Wana wa Israeli wakatapakaa, sawa. Wayahudi wakatapakaa, sawa, ulimwengu mzima, vizazi vikazaliwa. Kwa hiyo tunakutana. Kwa hiyo unakuta sasa hivi vizazi duniani kuna vizazi vya aina mbili, sawa. Kwa wale watu ambao hawawezi kutii sheria ya Mungu wala hawawezi kusikia sheria ya Mungu, hawa ni Wafilisti, Wayebusi, Waperizi, ndio hawa. Hata waambieje neno la Mungu, watafia kwenye dhambi na wataishia kuzimu, uzao wa Adamu. Lakini watoto wa Mungu kweli watasimama kwenye kweli, hata kwa kuchelewa, hata mwishoni watakaa kwenye njia iliyo kweli, sawa, na Mungu atawaokoa. Lakini unasoma Biblia yako nasemaje? Kusoma Yuda pale anasema baadaye Mungu aliwaangamiza, yaani ikisema kwamba sio wote twajua, sawa, Mungu alivyofanyaje, alivyowatoa wana wa Israeli utumwani, lakini baadaye aliwaangamiza wale wasioamini, sawa. Hata kama ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu, sawa, lakini kama uamini, umeshashikwa fikra zako na wasioamini, na wewe kama uamini, na wewe utaishia kwenye nini? Kwenye kiberiti. Kwa sababu Mungu anakuokoa, anakuponya, anafanya kila njia, lakini wewe bado tunakuwa ni mbishi, hutaki kuamini. Kama wana Israeli wametolewa utumwani, wanapelekwa nchi ya asali, wanafika njiani bado wanaanza lawama, Ah, bora tungebaki kule kule bwana. Njaa ya siku mbili tu unaanza kumtukana Mungu. Haya, bado unaletewa chakula njaa ya siku moja tunamtukana tena Mungu, wakati ukumbuka kwamba amekupa chakula kwa muujiza, bado hutaki kuamini. Kwa hiyo Mungu akawaangamiza wasioamini. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona tofauti ya vizazi hivi viwili. Sawa. Tupo duniani lakini tuna vizazi hivi viwili. Uzao wa Ibrahimu na uzao wa Adamu. Tuko hapa hapa hapa, tuko duniani hapa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambue hilo. Sasa angalia Mathayo 1. Nazungumzia uzao wa Ibrahimu kuanzia Ibrahimu sasa mpaka kuja kwa Yesu. Sawa. Sema hivi, uzao wa Ibrahimu mpaka kuja kwa Yesu. Anasema Mathayo 1:17 anasema basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi vizazi 14. Toka Ibrahimu mpaka Daudi vizazi 14. Anasema hata Daudi, tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata kuja kwa Kristo vizazi 14. Kwa kuna vizazi 14 mara hizi mara tatu. Jumla ni 40 na ngapi? 42 mpaka kuja kwa Kristo. Sawa. Sawa. Vizazi 10 na ngapi? 14 mara tatu. Sawa. Ukija tunakuja kwamba baada ya kuja Yesu kuna vizazi vingapi vimepita? Sawa. Sababu vizazi 14 toka Ibrahim mpaka kuja kwa Yesu unaweza kukuta ni miaka sija nani sana, ni miaka kama 2000, sawa, au elfu na, sawa. Na kutoka kwa Yesu mpaka sasa hivi ndio kule kule ambako tunarudi tena kwenye zile hesabu zetu za kipindi kile nilizokuambia mwisho, ile miaka 1000 ya kuja kwa Kristo baada ya kufia msalabani, na heri ya ngojea miaka 1333 kuipata zile siku 1333 za ziki kuu. Sawa. Kwa hiyo unakuja unadondokea hapo kwamba je, mpaka sasa hivi unajua ni vizazi vingapi? Ukipata vizazi hivyo ndio utajua kwamba muda umeisha. Sawa. Kwa ile hesabu yetu. Na unaona kabisa ni kwamba vizazi 14 hawa watu walikuwa wanaishi miaka 100, miaka 120, 90, 200 hivyo. Kwa hiyo ukijumlisha unaweza ukapata hicho kitu cha namna hiyo. Sawa. Uwe na roho ya Mungu akuongoze juu ya hilo, juu ya hizo hesabu. Shida kwamba kuna vitu ambavyo vimefichwa mpaka Mungu, roho ya Mungu awafunulie kuhusu hizo hesabu. Hapo unakuja kukuta kwamba kuja kwa Kristo Sawa. Watu wanakadiria tu ni miaka 2000, miaka 2000. Wanakadiria, hawana ile hesabu kamili. Sawa. Ndio maana wengine wanasema Yesu alishakuja, alishaenda. Sawa. Lakini ukipata hesabu kamili, ukifuata Biblia ukaongozwa na Roho Mtakatifu, utakuja kuelewa kwamba hii kile nilichokueleza kiko sahihi hapa. Sawa. Biblia inasema kila mahali. Sawa. Utakuja kukuta mpaka sasa hivi labda tuna vizazi, ile ilikuwa ni vizazi 40 na ngapi? 42. Utakuta labda sasa hivi tuna vizazi labda vingapi? Utapiga hesabu mwenyewe utajua. Sawa. Nimekuwa nimeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndio uzao wa Ibrahimu, uzao wa Adamu, vizazi kwa vizazi, namna ambavyo vilivyo. Duniani tuna watu wa aina mbili. Lazima ulitambue hilo, sawa? Na lazima ulielewe hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo kwa maana kwamba uzao wa Ibrahimu wote, uzao wa Adamu wote hauwezi ukaona ufalme wa Mungu, sawa? Ila uzao wa Ibrahimu peke yake, sawa? Yaani uzao wa Ibrahimu ndio wa kwanza kuona ufalme wa Mungu, sawa? Ndio ambao tunawahubiria kila siku, lakini wakikataa, wasipoamini, sawa? Mungu anasema nendeni kwa mataifa. Uzao wa nani? Wa Adamu. Tukachomoe huko hata wawili watatu, japokuwa ni wagumu, sawa? Lakini kwa neema ya Mungu neno linamjia naye anaokolewa kutoka kwenye kizazi hicho, kwenye uzao huo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia, endelea kusikiliza. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.